العالمين. لئن شكرتم لأزيدنكم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. وبارك الله في حياتكم وفي حياتنا جميعا، آمين يا رب العالمين. Na kama alivyozungumza shekhe wetu hapa, kipenzi chetu Sheikh Rashid bin Muhammad bin Salim Alshukery, sisi tulokuja hapa si mashekhe. Mimi napenda sana kusema neno hili 24 saa, 24 hours. Laisa shuyukh wala alulama, si mashekhe wala maulama, lakini Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu katupa wadhifa, katupa kazi. Wadhakkir wadhakkir fa inna dhikra tanfa almu'minin sayatadhakkaru man yakhsha. Tumepewa amri na Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu, umma huu tuwe tunakumbushana, na atapata faida mwenye kumwogopa Allah, kwa sababu jalla jalalu amma nawalu alotuumba anajua kwamba tabia ya binadamu anasahau, tabia ya binadamu ananuna, tabia ya binadamu anahamaki, tabia ya binadamu anafanya kila ina maasi. Kwa hivyo wadhakir wadhakir wadhakir, tukumbushane na mwenye kumwogopa Allah na mwenye kumpenda Allah jalla jalalu amma nawalu, sayatadhakkaru man yakhsha. Hii nukta ya mwanzo inshallah bimashiatillah. Nukta ya pili, watoto wangu, ndugu zangu, msishughulike na hii decoration iliyopakwa hinna kwenye ndevu. Alhamdulillahi rabbil alamin, Allah tupe ikhlas na husnul khatima. Tunakwenda kucross sasa hivi 64 sana. Kuna watu wanakuwa wanaona haya kusema umri wao. Sema alhamdulillah, kuwa fakhur, kuwa unaona fakhari, Allah kakujalia mpaka umefika umri huu, ikawa kipaji chako hichi kinamsujudia jalla jalalu amma nawalu rahmanu rahim alkarim, na mdomo wako au mdomo wetu unasema subhana rabbiyal a'la, tuseme alhamdulillah, la in shakartum la azidannakum. Kwa hivyo umri ni madrasa. Kwa nini nikasema umri wangu huu uliokuwa umepita? Na maulama wanakwambia, baadhi ya maulama wanakwambia usimuulize mtu kem umrik, umwambie kem madha min umrik. Baadhi ya maulama, kwa sababu sasa hivi tumekuwa duniani mtu anatafutwa ile nukta ndunyu nyeusi, basi yote aliyosemwa mazuri anayasahau. Kama mimi leo kanzu yangu hii Allah kaijalia, nilipofika hapa kipenzi chetu Sheikh Said bin Muhammad bin Suleiman Al-Kindi akawa anataka kukitoa hichi kidoto cheusi, Allah hajataka kitoke. Ili nitoe mfano huu, hii kanzu yote nyeupe, hauoni weupe wote huu, basi antizame ile nukta soda, ile nukta ndunyu nyeusi. Maulama wote, hatusemi maulama wote, akthar alulama wanakwambia unapomuuliza mtu umri wako miaka mingapi, mwambie kam madha min umrik, umri wako umepita miaka mingapi? Ama kam umrik, hujui umri wako miaka mingapi. Ndio ile alosema kipenzi chetu, la raiba fi, hii Qur'ani haijaacha kitu. Nukta ninataka kuizungumza hapa biidhnillah, najikumbusha mimi kwanza Khalfan bin Salim bin Khalfan al-Adawi wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ajma'in. Umri wa binadamu ni madrasa, na madrasa unapata ilmu, na ilmu nur inakuongoza kwenye sirata almustaqim. Lakini tutakuja kuizungumza nuru, tusije tukatoka kwenye khati hii nataka kuzungumza sasa hivi. Nini nakusudia? Hakuna jambo lilokuwa baya duniani kama mtu kumsifu mbele yake, wala sijakusudia mazungumzo yaliyozungumzwa hapa. Na pengine yule mtu anakusifu yeye kakusudia kheri, lakini itakuwa shari.
Kwa sababu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam rahmatan lilalamin, rahmatan muhda, rahmatan sallallahu alayhi wasallam, kakataza tusisifiane. Kumsifu mtu mbele yake kama kuuvunja uti wa mgongo. Na mfano mdogo nitatoa biidhnillah, utupe ilmu sisi na umma bikamiliha. Gari unaweza kuikuta wewe shepu yake nzuri kabisa, nzuri, lakini chassis yake imebendi. Inapokuwa inakwenda barabarani inakwenda sasa na mkono unavyopeleka huu, ndio maana inakuwa cancel. Na unavyomsifu mtu mbele yake unamvunja uti wa mgongo, inaweza kumwingia ghurur, akajiona, akaona hakuna mtu mwenye kutoa muhadhara kama yeye, au hajui mtu mwenye kusoma Qur'ani kama yeye, au hakuna mtu mwenye kutoa zakawat wala sadaqat wala kusaidia watu. Na shaitan ibhath an thuqub, thuqub kitundu. Wa Masri anakuambia hata yakhush, hata ingie kwenye kitundu aipoteze amali yako, hata yaumul qiyama hiyo mambo yote hayo uliyofanya yanakwenda habaan manthura. Anazunguka shaitan waladhi billah. Ndio maana Allah akatuambia wala tattabi'u khutuwati shaitan, limadha inna shaitana lilinsan aduwwun mubin. Tusifate nyayo za shaitan, kwa sababu shaitan ni adui mkubwa sana wa binadamu. Wewe ahsan qari, wewe ahsan imam, wewe. Yule shaitan anazunguka kwenye kichwa chako kama feni, anakwambia wewe ushakuwa top. Kule Khaliji Gulf kuna asair, kuna juice zinaitwa Suntop. Ikaja ikakujia wewe ushakuwa top, basi utakuja kwa Suntop. Na ile box ya Suntop ukamaliza kunywa unaitupa kwenye zibala, kwenye dustbin. Kwa hivyo na wewe ikakuingia ghurur, hupelekwi pahala popote pale illa fi nar khalidina fiha abada. Mimi mzee wenu nazunguka sasa hivi kwenye bustani na muomba Allah jalla jalalu amma nawalu kwamba naizungumza bustani ya kukumbushana ili vipi tujue kuishi kwenye dunia hii hata tuwe mwisho wetu ahli jannati alfirdaus al'a. Qulu amin. Hizi nukta mbili tumezizungumza sasa hivi. Nukta ya tatu, huu muhadhara mimi mambo yangu si ndio nilivyokuambia, si alim, basi namuomba Allah yaje hapa niyazungumze. Shekhe wangu kipenzi changu katika watu ambao wanapanga mambo yao na nyote nyie, mimi nije hapa na fakir ni muombe Allah nijalie nikizungumze bismillahir rahmanir rahim. Akaniuliza, na sisi tunapanda kwenye ndege, muhadhara gani umepanga? Nikaambia unanijua mimi, lakini sasa hivi nitakwambia. Nikazunguka zunguka hivi kidogo na kusudia kwenye akili, nikaambia tutazungumza kule muhadhara wa kwanza, min huwa Allah, nani Allah? Unajua binadamu alikuwa hajamjua nani Allah, ndio unamuona anabiringitia kwenye maisha haya, hajijui anafanya nini. Dakika zimebakia dakika kalila, tutasoma aya mbili au aya tatu. Fa'tabiru ya ulil albab, tuzingatie enyi watu wenye akili. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wadhannun idh dhahaba mughadiban fadhanna lan naqdir alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa ant, an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Fastajabna lahu wa najjaynahu min al-gham Wakadhalika nunji lmuminin, wakadhalika nunji lmuminin, wakadhalika nunji lmuminin. وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت، أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. Na aya ya pili, na baada tutazungumza hizi aya inshallah, na ukawa wakati umekwisha, msione tabu lolote. Vipi tumwambie huyu Khalfani al-Adawi? Mambo madogo tu ya mzee wetu Khalfani al-Adawi, wakati umekwisha, tunataka kusali. Mambo madogo tu, tusikae tukapata tabu, tumwambie tusimwambie, hamna hii. Saidna Umar radhiallahu anhu yuko kwenye membar, anaambiwa ikanzu umeipata wapi? Ghanaim. Ghanaim utasema nini kwa Kiswahili? Ghanima, kama walivyosema mashekh ngawira. Wameteka yale mamali. Akasema mtoto wangu Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma kanipa ile kanzu yake, mimi nikazidisha chini, kwa sababu alikuwa mrefu Saidna Umar radhiallahu anhu, kama tunavyosikia radhiallahu anhum jamia sahaba, kama tunavyosikia maulama, ilikuwa kapanda farasi. Sisi Unguja ilikuwa tukapanda beskeli, unakamata ile pedi unafanya hivi unaruka. Lakini sisi huyu kipenzi changu Said Kindi na wengine walikuwa Unguja tunaruka tu pale bomba. Basi na yeye vile vile alikuwa anafanya hivi miguu yake kwenda zake. Akaambiwa umepata wapi kanzu? Kwenye memba. Nani yeye? Amirul Mu'minin. Kashachukua Kisra wa Kaisar, kashaichukua Rum na Furs, kashamchukua Kisra wa Kaisar. Alikuwa akasikia jina la Saidna Umar, anasema akala kibdi Umar, kalaini langu Saidna Umar. Na anaambiwa kwenye membar, hii kanzu umeipata wapi? Sisi una hofu kumuuliza mtu, muulize kwa heshima na adab, mwambie kwa heshima na adab. Kwa hivyo tumesema hizi aya mbili tutazizungumza. Aya moja hii tutaiftari na aya ya pili. Allah anasema nini? Tunasema tunataka kumjua nani Allah. Thaniya ithnain, thaniya ithnain idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan. Limadha? Inna Allaha ma'ana. فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. جل جلاله عم نواله. Aya mwanzo kabisa wadhannun, alivyokuwa kahamaki akaondoka Nabii Yunus alayhi salatu wassalam. Qissa tawila, hatuelezei story yote, tunataka kumjua nani Allah. Alivyorejea kwa Allah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Hii yote tauhid, i'tiraf bidhambihi, ana agree makosa yake, na kila ukiagree ukakubali kosa lako, watu wa Afrika wanakuambia wewe ndio muungwana. Yumo kwenye samaki hut, kama anavyosema Sheikh Muhammad Ratib Nabulsi, anasema ile harara iliyokuwa kwenye tumbo la ule samaki, basi chuma hichi kinayayuka chuma. Lakini Allah kamhifadhi Nabii Yunus. Kwa nini?
Kwa sababu ka agree kosa lake, ka regret kosa lake, na anamwambia Allah, la ilaha illa anta, hakuna anustahiki kuabudiwa isipokuwa wewe. Subhana, yeye hana sifa za upungufu, ma indu sifati naqsan. Subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin, mimi nimelifanya hili kosa. Allah akafanya nini? Fastajabna lahu, tukampokelea ombi lake. Fastajabna lahu wanajainahu min algham, na tukamwokoa kwenye dhiki yake. Fakadhalika wakadhalika
وكذلك
wakadhalika nunji almu'minin, na hivi kila tokuwa mu'min mwenye kuregret, mwenye kujuta kosa lake, biidhnillah, anasema Allah, wakadhalika nunji almu'minin. Huyu ndo nani? Allah, la ilaha illa Allah. Thania ithnain, daima kafanya mihadharat, ikawa Oman, ikawa popote pale. Najipa nasiha mimi na nyinyi, mnapokwenda Makka, mwambieni driver saiq, tupelekeni Ghari Thawr. Ingekuwa leo kakujia mtu kukwambia akili yako haikubali hili jambo, lakini tumeambiwa na Allah, tumjue nani Allah. Wallahi thumma wallahi thumma wallahi, mtu yoyote ataona Ghari Thawr atastaajabu, vipi makafiri hawajamuona mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Vipi hawajamuona Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu? Thani ithnain, wawili hao, idh huma fil ghar, wako kwenye pango, mbele liko open, nyuma liko open. Thani ithnain idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan. Rasul sallallahu alaihi wasallam anaambia sana, usiwe na huzuni wewe. Lakini kwa nini Wamarekani wako na sisi, Waingereza silaha kubwa sana tunazo, mabomu, nyuklia, sijui nini? La, inna Allaha ma'ana. Na kwa nini Allah akawa nao? Tuisikilize hadithi hii al-Qudusi na muhadhara wa kipenzi chetu Sheikh Rashid. Utapokuwa na Allah, Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa na wewe. Abdi kulli kama urid akun laka kama turid, abdi anta turid wa ana urid, fa in sallamtani fima urid a'taytuka fima turid, wa in khalaftani fima urid at'abtuka fima turid, wala yakunu illa ma urid.
صلوا على محمد
Sallallahu alaihi wasallam. Allah anatuambia kwenye hadithi al-Qudusi, ewe kiumbe, sote hii message tunapewa dunia nzima, kuwa kama ninavyotaka mimi na mimi nitakuwa kama unavyotaka wewe. Na anavyokuwa hapa kama alivyotafsiri shekhe wetu hapa, sio chochote unachokiomba utapewa, chenye kheri na wewe Allah atakupa. Rahmanur Rahim al-Karim, abdi kulli kama urida kullaka kama turid. Tufate amri za Allah, tuache jamii al-maasi, tusiwafanyie khiana wake zetu wala wake wasiwafanyie khiana waume zao, tusimfanyie khiana Allah, tutapata masaib. Tusiwafanyie khiana watoto wetu wala watoto wasiwafanyie khiana, hata kafiri usimfanyie khiana. Ghazwat al-Ahzab, Allah anaiteremsha aya kuonesha akhlaq za mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume wetu, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Aya hii imeteremka kwenye vita Ghazwat al-Ahzab, na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anapigana na watu kwa uadilifu. Huna panga, hapigani na wewe. Huyu ndo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa makafiri waliokuwa duniani Kazi yetu sisi ama tufikishe message ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama tutaamal maao muamala hasana. Alivyokwenda Taif hajamwambia Allah hawa watu wamenifanyia hivi na hivi wabomoe nini, kasema ya Allah ihdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, waongoze watu wangu hawa hawajui. Kabla miezi 5 au 6 tulikuwa kwa Mexico, tumekwenda kwenye dawa na mwenzangu anaitwa Sheikh Harith Al-Harithi, anambia fa'lan maneno haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sasa hivi tunayaona Mexico. Ya Allah ihdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Hayo mnayosikia mafia, tunawaambia wa Mexico kule tunasikia nyinyi hivi na hivi, wanasema na sisi tunasikia na nyinyi Waarabu nyote irhabiyin, materrorist. Hizi ndio social media. Ukataka wewe kuua ushamalizika wakati, bakia dakika 2. Muhimu hizi aya nyingine Allah akatupa fursa, haina haja kuendelea. Ukishakuambiwa nyamaza. Aya hizi siku za mbele. Jambo la mwisho kabisa najipa wasia mimi na ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kesho tunaelekea Reading na nikakosea neno muhimu shafahamu, tunaelekea Slough. Ombeni madua hii safari ziwe bardan wa salama, nyinyi mtakuwa muhimu biidhnillah. Na ikawa tumekosea jambo lolote tusameheane. Jambo la mwisho kabisa, tuacheni maasi. Naam.
Ataadhini 15 halafu utaendelea mpaka 30 inshallah.
Bora batuwape free,
No, utaendelea kwa leo tu inshallah.
wasije wakaona watu tabu.
La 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 la, washakolea wa.
Inshallah. Naam, isiwe kuwapatia watu nini au nikaja nikapatele kichwa tena.
La la la. Washakolea.
Inshallah kichwa inshallah. Atuna 15 dakika sio 20, yani mpaka saa 9:30 inshallah.
20.
Basi tayeb, tunamshukuru Allah, hii neema adhima kwamba watu wanapenda dini, na Allah tujalie daima tuwe tunapenda dini. Lakini tuimalize ile aya na hii hadithi al-Qudusi. Hizi dakika kalia tumwachilie shekhi wetu afunge dars. Khitamuhu misk wa fi dhalika falyatanafas almutanafisun. Rasul sallallahu alaihi wasallam, tumesoma hii aya thaniya ithnaini idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana, ala akhir aya. Nikasema hapa watoto wetu wanaume na wanawake na ndugu zetu, mnapokwenda Makka mwambieni driver akupelekeni Ghari Thawr, kwa sababu hii mada tumesema tumjue nani Allah, la ilaha illa Allah. Leo jabali mbele liko open, nyuma liko open, lakini hukumu yake Allah akataka kitu kun fayakun. Hawajamuona si Rasul wala si Abu Bakar radhiyallahu anhum jamia. Na ile hadithi al-Qudusi, abdi kulli kama urida kullaka kama turid, tukawa tunaifuata amri ya Allah, basi chochote ulichokuwa nacho wewe utakiona bardan wa salama, hata ikawa kidogo, kama alivyosema Imam Shafi'i Allah yarhamu, alqanaa kanzun la yafna. Ukawa wewe una kinai, basi wewe multibillionaire. Tunajijua kwamba sisi sasa hivi ni matajiri wakubwa sana. Ile kuja msikitini hapa ukasujudu, wallahi neema adhima. Mimi mzee wenu nchi nilizokuwa nimetembea, basi nishakumwona baniani anakaa anamchukua ng'ombe anampangusa mwili wake hivi, kisha anafanya hivi. Nkamuuliza alim min alulama, nini anafanya huyu? Anasema anachukua barakat, analieka sanamu kwenye nyumba yake manne au matano. Moja analieka sanamu la kuomba shifaa, la kupata siha, moja la kupata watoto, moja la kupata promotion. Analiambia sanamu kenda kulinunua kwenye mall, isha analiambia please, kwa hisani yako miaka 10 sijapata watoto, nijalie nipate watoto. Wewe unaliombia hasha bao jiwe. Na Allah anatuambia katika Surat Al-Furqan, wayabuduna min duni llahi ma la yanfa'uhum wala yadhurruhum Wa kana alkafiru ala rabbih dhahira. Thumma akasema nini? Wama arsalnaka illa mubashiran wa nadhira. Wanaabudu mambo hayafai kitu chochote. Wewe unauwasha moto, unauambia moto please, nataka promotion. Wa Omani wale Waarabu wanakuambia min akbar aghbiya, aghbiya, na lahja nyingine wanakuambia bgham, watu wajinga kabisa. Unauwasha moto, unauomba moto wewe. Na kwenye Qur'ani tumeambiwa mambo hayo. Abdi kulli kama urida kullaka kama turid, abdi anta turid wa ana urid. Nini tunataka sisi? Zote hizi neema tunazokuwa nazo katupa Allah. Hivyo mnavyokaa nyinyi mnacheka, kakaa kunywa maji, shekhi kakaa hivi, yote neema zake mwenyewe subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amna. Na haya yameandikwa kwenye Lauh al-Mahfudh kabla hajaumbwa hata Nabii Adam alayhi salatu wassalam. Tumemwona Sheikh Said kanyanyuka pale kaja huko, basi toka mwanzo ishaandikwa kabla hajaumbwa Nabii Adam. Tumjue nani Allah, la ilaha illa Allah, anta turid wa ana urid, fa in sallamtani fima urid a'taytuka fima turid, wa in khalaftani fima urid, na ukenda kinyume na amri yangu, ataabtuka fima turid wala yakunu illa ma urid. Tunataka kumaliza hii nukta hii. Wewe unamwona mtu general manager, CEO anapata 20,000 pounds a month au 50,000 pounds a month. La budda tuamini yoyote mumin, na tunakuliamini wallahi thumma wallahi thumma wallahi, yupo kwenye dhiq. Hii aya Qur'ania tutla hatta taqumu saa, wa man a'rada an dhikri, maisha yake yanakuwa ni raha, dhiq. Wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Wote hawa watu walikuwa hawana dini, inshallah multimillionaire, lakini kama hawajamjua nani Allah, huma fuqara. Ya ayuha nnasu antumul fuqara ila Allah wallahu huwa alghaniyu alhamid in yasha yudhhibkum wa yati bi khalqin jadid wama dhalika ala Allah biaziz. Alqawi huwa Allah, albasir huwa Allah, wa ufawwidh amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad. Watawakkal ala alhayy alladhi la yamut qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. علينا نربط علاقتنا مع الله. والله العظيم أنت فقير، اربط نفسك مع الغني. Usisi mafukara tufanye alaka yetu na mtu alikuwa tajiri. Na mtu gani huyo? Si binadamu. La ilaha illa Allah. Nahnu dhuafa, khuliqa al-insanu dhaifa, irbut nafsik ma al-qawi huwa Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu. Tunamwomba Allah atukubalie amali zetu, atusamehe makosa yetu. Tunamwomba Allah muhadhara huu uwe sababu hidayat anfusina wa hidayat an-nas jamia, shifa anfusina wa shifa an-nas jamia. Na muhadhara uwe sababu kunusurika ndugu zetu wale koko Gaza, wale koko Palestine, wale koko Sudan, wale koko Mashriq na Magharib. Uislam daima upo juu. Kama sisi tutabadilisha tutakuwa ma Allah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Kwa heshima na taadhima, sijakuwa na tamaa ya wakati uliobaki kwa ajili ya nafsi yangu.
Dakika 5 inshallah.
Kuna shekhi wangu hapa kipenzi, ningependa yeye ndio atufungie mada yetu kwa nasaha mbili tatu, alafu atuombee dua.
Assalamu alaikum warahmatullah. Asema wenyewe sema la itra baada arus, hakuna kupaka manukato baada ya harusi.
Leo tupake expression.
Wao wanasema kuna bukhuri baada ya hapo, badala ya itri.
Kwa hakika ni mengi yaliyozungumzwa. Wa idha katharat alkhira zadat alhira, mambo yakiwa mengi basi wewe hata hujui uchague kipi uache kipi. Lakini hapa tumeambiwa la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Hapa tumeambiwa inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Hapa tumeambiwa taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa bal litas'ad. Hapa tumeambiwa ayat zilizotolewa, waman a'rada an dhikri fa inna lahu nasallallahu alafia wassalama.
Maisha dhanka.
Cha msingi katika yote hapa ni kuwa usiwe na shaka na mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiona hukufaulu ujue ni wewe hujakaa sawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka aliposema idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun, ni aya shekhe alisoma hapa. Hapa Allah aliposema fa inni qaribun ujibu da'wata da'i, hakusema ujibu da'i da'watahu, kwa kuonesha haraka ya jawabu ambayo anajibu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kawaida mtu akitoa maombi kwanza huleta maombi ndio akajibiwa. Mwenyezi Mungu hapa akasema mimi namjibu hata maombi bado hajafika. Fa inni qaribun, na ndio maana ukiangalia katika aya za asila, wasalunaka anil jibali yasalunaka anil anfal yasalunaka, zote utapata qul, na kuna nyingine tu faqul. Na anaposema qul ni jawabu la suala lililoulizwa. Akisema faqul ni suali ni jawabu la suali litakaloulizwa. Lakini hapa hakusema qul, kuonesha akisema qul tayari umechelewa, kuonesha kuna gap hapo. Fa inni qaribu, niko karibu. Tena ujibu da'wata da'i idha da'ani. Mwenyezi Mungu atujalie mimman yad'uhu wa mimman yuqbalu da'watuhum. Amin rabbil alamin. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Nimeashiriwa ishara na mimi nitafuata inshallah, ni bishara. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakallah khair.
Tunaomba Sheikh Hamis tupatie dua inshallah.
Shukran Sheikh Sabri, nimependa yako.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala rasulih Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatik, wa min al-yaqini ma tuhawwin bihi alayna masa'ib ad-dunya. ومتعنا اللهم بأبصارنا وأسماعنا وقوتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا يا ربنا من لا يخافك ولا يرحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات. اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين وفي كل أنحاء العالم. اللهم إننا نفوض أمورنا كله إليك يا رب. اللهم سلمنا السلام في حياتنا الدنيا والآخرة، ولا تخرجنا في هذا الدنيا إلا ترضى بها عنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيد خلقك محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم.